Of fisherman Brian Odhiambo resumed today at the Nakuru Law Courts, taking very crucial stages. KWS officer and driver Abdulrahman Sudi took the stand in his defense. Mark Chalo has more.
Ushahidi nitakaotoa mbele ya koti hii.
He began by taking an oath on the Quran after entering the witness stand with the digital prayer counter wrapped around his finger.
Yule suspect alishuka mpaka kwa ile gari yangu nyuma, nikamfungulia mlango.
Sudi, a Kenya Wildlife Service officer with 16 years of experience, started his testimony confidently before facing intense cross-examination by the prosecution.
Jukumu la nani ya mtu ambaye ameshikwa? Ni nani anafaa mchunge? Ni jukumu la nani? Askari. Ni jukumu la askari. Na wewe ni askari.
Sudi, who had recently been transferred to Lake Nakuru National Park from Tsavo before the operation in question, testified that he was driving a Toyota Land Cruiser, registration number KAL 131U. He told the court that he was transporting a detainee who identified himself as Kilonzo. Although his description matched that of the previous witnesses, a dark-skinned man dressed in dirty black clothes.
Umeeleza mahakama kwamba ulimuuliza jina, aliweza kukueleza jina lake pengine? Alikupatia jina gani?
Nakumbuka ukiandika affidavit unataja mtu yeyote anaitwa Kilonzo, unamuita yule anayetafutwa kwa hiyo affidavit kwa jina gani?
He further testified that he drove the detainee back to the sewage area where he allowed him to step out and relieve himself. According to Sudi, the man suddenly attacked him and fled into the park.
Kaenda nikamuescort, akaenda akajisaidia. Alipomaliza tukawa tunarudi katika gari. Kabla sijashtuka alinigonga elbow. Kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini. Ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia.
Despite being armed, Sudi said that he did not fire his weapon or file a report about the detainee's escape, while admitting that he was the last person seen with the captive.
Na ukakaa pale na mshukiwa akiwa kwa gari lako, mkipiga gumzo na yule askari mwenzako kwa gate, ukipiga story masaa 2. Ni kweli?
Attention now shifts to Sergeant Francis Wachira, who is expected to give his defense when the hearing resumes on 24th of this month.
Very well, thank you very much.
Mike Chelo, TV47.